Wenzako ni kama mtoto wa kwako, kwa sababu mtoto huwezi kujua, mtoto unayemfanyia ukatili pengine angesimamiwa na kukaa kwenye mkondo mzuri, anaweza akawa mkombozi kwa taifa letu hapo baadaye. Kwa hiyo endeleeni kuifanya kazi hii nzuri ya kizalendo, ya kimungu, na mimi naendelea kuwasisitiza na kuwasihi kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwaunga mkono, na mnaona namna ambavyo amekuwa akijitoa sana, na kwa sababu analitambua hili tatizo kwa ukubwa wake, na ndio maana aliamua kuanzisha wizara ambayo itashiriki au itasimamia moja kwa moja na tatizo ya watoto, lakini na makundi mengine maalum. Niwashukuru sana, nilitamani niwe na nyinyi mpaka mwisho nishuhudie ngoma na burudani mbalimbali ambazo mmeziandaa, lakini ratiba yangu kwa leo imebana sana. Niwaombe sana, baada ya hapa sasa, ninawashukuru sana, niko tayari kutoa vyeti na baada ya kutoa vyeti nitaaga rasmi. Niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.